Kwanza vipi lakini ndugu yangu?
Shwari.
Ah, samahani sana kwa kukatiza, maana nilikuwa naona ulikuwa unataka kuvuka. Lakini sikiliza, mimi na shida na kipengele hapa, naulizia sehemu ambapo waga wanauza madini na vitu vya thamani. Sijui unaweza ukawa unapajua.
Madini na vitu vya thamani? Hapana, sipafahamu. Kwa hiyo
Ah, njoo njoo, sasa naenda, usiogope. Wewe unaogopa hivyo? Sikiliza. Ah, sasa bana, mimi hapa nina madini, nauza madini. Yaani naweza nikasema nauza vitu vya thamani. Sasa ndio maana nimekuulizia wewe, na waga sio vizuri kila mtu nikiwa namuuliza. Sasa hivi nimekuuliza wewe, tena nitafuta mtu mwingine nimuulizie, inakuwa sio vizuri. Maana watu wengine sio wabaya. Hata wewe unaweza ukatoka hapo ukaenda kumwambia mtu mwingine, oya, nimemwona kuna mtu anauza madini, mimi ikawa shida. Sikia, mimi hapa nataka tufanye biashara kama kijana mwenzangu. Mimi hapa nimetokea Geita. Sasa nimeambiwa huku at least kuna bei nzuri ya kuuza vitu kama hivyo. Mimi hapa nina vitu vya thamani, yaani ukiuza unapata bei, yani hela kubwa. Mimi nataka nikuuzie ndugu yangu.
Mimi nini niuzie mimi? Acha basi masiara. Sasa mimi natoa hela ya kununua madini jamani.
Wewe ngoja tena nikuonyeshe. Chukua uangalie.
Amani kama zenyewe. Hii ndo dhahabu.
Hivyo ni vitu vya thamani.
Yaani vitu vya thamani lakini
Vimetengenezwa kwa madini, yaani vimetengenezwa kwa dhahabu.
Ah.
Eh, sikiliza, bila kupoteza muda, mimi naomba 500,000 nikuachie huo mzigo.
Nilikwambia mimi, nilikwambia. Kila kitano naitoa wapi jamani? Na haya maisha kwa naitoa wapi? Eh? Natembea kwa miguu eh. Angalia hadi haya yameisha. 500,000 naitoa wapi jamani? Hebu shika mavitu yako.
Ah, cha kuonyesha hivyo, watu wengine wakiona hapa italeta shida. Mbona kwa hivyo? Hivi vitu ni adimu, unapoonyesha onyesha watu wakiona hapa, unaona tuko barabarani, italeta shida. Sikia, wewe una shilingi ngapi?
Kwa kweli hapo siwezi nikakudanganya. Na 50,000 tu. Mekundu hayo matano.
Ndio shida ya Watanzania sasa. Kwa hali hii kutajirika itakuwa ngumu. Wewe umeshapata dili sasa kutoka 500,000. Sikia, ongeza hapo 50,000 mimi nikuachie. Wewe kama kijana mwenzangu iwe 100,000 nikuachie na wewe upate faida kubwa. Wewe ukienda kuuza hapa unatoka kwenye umaskini. Huwezi tena ukavuka barabara kwa miguu, utavuka barabara na gari.
Kweli?
Nipe hiyo 100,000. Unaona mimi nakuuzia hiyo 100,000 kwa sababu mimi huko sio mwenyeji na nataka tu nitafute chumba ambacho nikipata chumba ndio nita.